Wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya juma la 18 la mwaka C wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney Padre. Ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo ni kumtambua Yesu katika maisha yetu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 23. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika somo letu la Injili tulilosikia hivi punde, Kristo anauliza swali muhimu sana kwa wanafunzi wake. Baada ya kuona muda uliobakia ni mchache na bado alihitaji kuwafundisha mambo mengi ambayo walikuwa hawajayafahamu. Hivyo aliona sehemu tulivu na ya amani ya kuwafundisha wanafunzi wake ni Kaisaria Filipi, ambapo palikuwa na watu wengi wasiokuwa Wayahudi waliokuwa wakimtafuta kumuua. Malengo yake yalikuwa ni kujaribu kuona kama kuna yeyote anayemwelewa au kama kuna yeyote aliyewahi kumfahamu. Anauliza, je, pindi atakapoondoka ataacha imani? Anaanza kwa kuwauliza wanafunzi wake, watu wanasema kuwa yeye ni nani? Na wanamchukulia kuwa ni nani? Majibu ya wanafunzi wake yalikuwa ya namna mbalimbali kadiri walivyowasikia watu wakimzungumzia. Wengine walisema Yohane Mbatizaji, kwa sababu ya jinsi ambavyo alihisi Herode kuhusu kufufuka kwa Yohane Mbatizaji baada ya kifo chake. Wengine wanasema Eliya kwa sababu mbili. Kwanza, alikuwa mkuu wa manabii, na pili, walisema kuwa atakuwa mtangulizi wa Masia kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 5. Wengine walisema ni Yeremia, kwa sababu Yeremia alionekana kuwa na uwezo mkubwa kuona juu ya taifa la Israeli kwa mambo yajayo. Watu walimfananisha Kristo kupitia Eliya, Yeremia, wakimuona kuwa katika hali ya ukuu wa kimungu uliofanana na wa manabii wakuu. Baada ya Kristo kusikia juu ya watu wanavyosema, anawauliza wanafunzi wake, Je, ninyi mwasema kuwa mimi ni nani? Swali hili linawafanya wakae kimya kwa muda, kila mmoja akiogopa kuongea anavyofikiria. Lakini Petro anafanya uvumbuzi wa hali ya juu na kusadiki. Anajibu kwa ujasiri, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kristo anatambua mara angalau kuna mmoja anayemwelewa kuwa ni Masiha, mpakwa mafuta wa Mungu na mwana wa Mungu aliye hai. Katika jibu la Petro tunaona ufahamu wake ambao ni mkubwa mno kuliko hata ule wa wakuu wa makuhani walioshindwa kumwelezea Yesu Kristo, wakamtambua kama Eliya, Yeremia na Yohane Mbatizaji. Ndugu zangu katika Kristo, kwa njia ya ubatizo tunafanywa kuwa wanafunzi na wafuasi kamili wa Yesu Kristo. Hivyo basi, tunaalikwa kumtambua Kristo katika maisha yetu. Tuombe neema za Mwenyezi Mungu ili tuweze kumtambua Yesu katika hali zote za maisha yetu, katika shida na katika raha. Tuombe kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Padri, ambaye leo tunafanya kumbukumbu yake. Roho Mtakatifu atusaidie kumtambua Kristo katika neno lake, katika sakramenti zake na katika maisha ya wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Ngaa wa Jimbo Katoliki la Singida, mwaka wa tatu wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Asanteni, Mungu awabariki.